Ameoa ndo leo kaoa ndoa leo, amemaliza ndoa kuoa saa 4 asubuhi, anaingia ndani baada ya dhuhuri, anakaa na mkewe, anaanza kukutana naye tu, anasikia jihadi inatangazwa katika adhana ya Bilalu bin Rabaha. Anachomoka kwa mkewe, kasahau kuoga, anakwenda front line, anakufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vipi mtu huyo habari yake? We ukioa ukiambiwa kutoka tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku 2, unasema Mtume kasema waliooa wasitoke. Mtume kasema waliooa wasitoke, maana unatafuta pa kupenyea. Mus'ab bin Umair alikuwa katika mazingira hayo, akalazimikiwa kuteremshiwa malaika kutoka mbinguni wamuoshe. Hawa ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikwambii Umar bin al-Khattab, sikwambii Abi Bakari Siddiq radhiallahu anhu. Wote hawa habari zao ni nzito. Mtu kanunua uwanja wa kufanyia kazi, uwanja unaofanyiwa ibada ya nyumba ya Mwenyezi Mungu unanunuliwa na mtu kama Saidina Abi Bakari Siddiq, mahala ambapo tangu Mtume kajenga mpaka kesho kutwa panaendelea kuswaliwa. Alafu wewe unaandika, umekaa hapa Dar es Salaam, mwenda wazimu mkubwa, umeshiba ugali na dagaa, unaandika kitabu chako eti Abi Bakari kafiri. Huyu mwenda wazimu. Mtu ambaye kanunua kiwanja kinafanyiwa ibada tangu zama za Mtume mpaka kesho kutwa, watu wanawasamehewa pale, wanafanya kila wanalolifanya. Wewe hujawahi kufanya kazi ya dini, hujanunua hata dirisha la msikiti wa vetenari, eti naona andika kitabu chako meza ya uchunguzi, Abubakari anakwenda motoni. Hivi una akili vizuri?